Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2. Ni kipindi ambacho kinakusanyia maonjo tofauti, labda lake ni kusogezea karibu na kupata kujua na kupata kuelimika. Bwana, moja kwa moja leo nataka nikupeleke porini au nataka nikupeleke katika masuala wazungu wanakuambia forest, yani misitu. Ni kiumbe kimoja cha ajabu sana na kiumbe kimoja ambacho kinafanya vizuri, ni starehe, ni pambo kukifuga na mantiki yake ni nzuri sana ukikiongelea. Ni kiumbe ambacho kinafanya mambo mazuri sana katika ulimwengu pia. Hata tukiona pia kinapendeza kama bustani, kinafanya vizuri sana. Ni ndege, na ndege huyu ni ndege ambaye wanaishi porini, ni ndege ambaye wanatengeneza nyumba zao wenyewe wao. Kwa nini binadamu unashindwa kutengeneza nyumba yako mwenyewe au unashindwa kujitegemea? Ndege wana ushirikiano, kwa nini binadamu wanakosa kuwa na ushirikiano? Ndege tunaona hapa wawili, jike na dume wanajenga vitu kama hivyo, wanafanya vitu vizuri sana kupitia nini? Kupitia maisha yao pia kwa jumla. Wanaonesha mfumo mzima wa kujenga nyumba zao katika miti na wanafanya vitu vizuri vingi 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 sana, na tunaona hapa wanavyojenga na vitu vingine vinaendelea kama hivi. Ndege ukiacha faida ya kitoweo, kuna mayai yake pia ni dawa, lakini ndege pia matumizi mengi sana, anatumika pia kwa mifugo mbalimbali kama vile wazungu pia wanatuma kwa kupelekea barua na vitu vingine vingine, hata Waswahili pia wanatuma kwa kupelekea vitu vyao kwa ujumla. Bwana, langu jina Pacha Pachizo, endelea kufuatilia story nzima kuhusiana na ndege au wengine kidege. Shukrani sana.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.